Sawa. Ikifika huo wakati ambao wamekufungasha au wewe mwenyewe umekubali kustaafu, bado utaendelea kuwa mshabiki wa timu yako ya Simba hiyo?
Mpaka nakufa.
Utabadilisha?
Siwezi kubadilisha.
Bwana kweli?
Simba Sports. Unaenda wapi sasa?
Bwana, kuna taarifa.
Ikatokea watu wakapanda dau kwa mzigo mrefu na mkataba mnono. Bwana sisi Ahmed Ally tunakutaka uje kusema, sio lazima Yanga, timu nyingine yoyote. Uko tayari?
Yes, naweza nikafanya kazi timu yeyote Tanzania hii isipokuwa Yanga Afrika.
Kwa nini? Kwa nini sio Yanga?
Yes, kuna kitu kinaitwa moro, yani Kiswahili chake ni nini? Yani ule moyo. Yes, moyo wangu haupo huko. Kwa hiyo siwezi kwenda kufanya kazi huko. Na kwa nini Simba unafanya na unafanya zaidi ambavyo unatakiwa ufanye pengine? Kwa sababu unafanya kazi kwenye timu ya nyumbani. Uko tayari kujitolea kupitiliza. Sio tu unafanya tu ile kazi, lakini unafanya kazi kwa sababu unaifanyia timu yako.
Ambayo unaipenda.
Mapenzi.
Mapenzi, exactly. Sasa just imagine, siwezi.
Wewe unafiki uwezi.
Just imagine unalipwa alafu unafanya kazi kwenye timu unayopenda, namna gani unaweza ukajituma zaidi. Inapofikia mahala unakwenda kufanya kazi tu kwa ajili ya upate hela, hata kule kuenjoy kwenyewe ile kazi unakuwa hauenjoy. Nitakupa mfano mmoja. Kuna mwanasheria mmoja alikuwa ni mtu wa dini kidogo. Sasa na ni mwanasheria mbobevu sana, lakini akienda mahakamani analazimika kumtetea pengine mhalifu. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Na anakwenda anashinda kesi, yule mhalifu anatoka Kwenye yani yeye tu mwenyewe akakaa akasema
Anatoka.
Sio kitu anachokipenda.
Nafsi na msuta.
nafsi namsute, namteteaje mhalifu? Mwisho siku yule akaja akaachana na kazi ya wanasheria, akaamua kuwa mtu mwingine.
Ndio. Ya wanasheria.
Kwa hiyo unapokwenda kufanya kazi kwenye timu ambayo hauipendi, yani inakuwa inakuumiza tu wewe mwenyewe, inakula tu wewe mwenyewe.
Ndani kwa ndani.
Sasa mimi siwezi na siko tayari kuona naisumbua nafsi yangu.
Na ubaya hivyo ukijaribu kuificha nafsi na kuumbua yenyewe.
Yani leo nikutane na Twalibu Mua tuanze kujadili, bana Yanga yetu leo.
Lakini ujue njaa sio suti, ujue kuna mtu ujue kashatamka maneno kama hayo ujue. Na mtu ujue alifika hatua alisema kwamba Mungu ana kazi nyingi za kufanya. Mungu hawezi yani akae aache kuwaponya wagonjwa huko.
Na mimi nasema kitu kimoja. Kwanza mimi nina taaluma yangu. Hilo lazima ujue. Pap Simba Sports kimenuka. Mimi nakuja hapa nampigia Majizo bane, naomba kazi ya kutangaza hapa. Mimi najua kutangaza.
Sasa
Ameninyima kazi hapa, naenda zangu sehemu nyingine. Bane, nipe kazi ya kutangaza.
unarudi kazi yako ya awali.
Narudi kazi yangu ya awali. Imeshindikana sana. Wapo wana Simba wengi Tanzania hii. Na niwaambie tu, imefikia mahala Simba imeshaninyoa, sina pa kushika. Ni bora wana Simba wakanisaidia kunipa kazi kuliko nikaenda kufanya kazi timu nyingine ambayo sipendi.
Ndio, ndio. Bora umekuwa mwazi ndio.
Jioni ya leo.
Lakini kipindi kingine kigumu ilikuwa ni mechi yetu ya nusu finali msimu uliopita dhidi ya Yanga Mwanza pale. Nilikuwa na uhakika wote ya kwamba hii mechi tunakwenda kushinda kutokana na maandalizi ambayo tumekuwa tumefanya, lakini tayari kwenye ligi tulikuwa tumeshapoteza dira. Kwa hiyo the only chance ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tumfunge Yanga, lakini tukitoka hapo twende kwenzetu kwenye finali.
Mechi hiyo.
Na finali aliingia alikuwa nani?
Yanga na Costa.
Na Coast. Kwa hiyo ilikuwa finali nyepesi tu hiyo kwetu.
Na Fei Toto akawanyoosha akapiga kibati cha mwana ukome. Kile kinaitwa kibati cha kuvunja mkataba.
Fei Toto katikati ya uwanja kaachia bonge la shuti goli. Ndio maana tunamchangia Fei Toto kwa hasira sana aende kasi. Kwa hiyo hicho pia kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu kwa sababu na hapo sasa nashuhudia kwamba Simba inakwenda kumaliza msimu pasina kupata chochote. Tushapoteza ligi kuu, nafasi pekee ilikuwa kwenye ngao kwenye FA, nao vile vile tumepoteza. Nikasikia maumivu makubwa sana moyoni, maumivu makubwa sana kwenye nafsi yangu kuona ya kwamba nimeanza kazi pasina mafanikio yeyote.
Hii ya Azam juzi vipi?
Hii haijaniuma sana kwa sababu tayari nilishaumia msimu.
Ulisha
Ulishapitia
Yes,
experience.
wakati.
nilishapitia.
Okay.
Kwa hiyo baada of course na yenyewe imeniuma sana kwa sababu tumefungwa na timu ambayo mimi naamini tunaimudu kabisa, Azam FC, na tulistahili kupata ushindi, na tumetoka kucheza mechi bora sana dhidi ya Wydad Casablanca, tunafungwaje na Azam FC? Kwa hiyo iliniuma, lakini yalikuwa ni marudio ya maumivu ambayo niliyapata msimu uliopita.
Ulishapitia.
Jioni ya leo.
Mahusiano gani kati ya kushinda mechi ya kimataifa na kuteleza kwenye bomba? Maana kuna video yako moja inatembea, yani kwamba umemnyoa mtu tofu unateleza kwenye bomba, yani unarudi kuwa mtoto.
Nilikuwa nakula raha tu.
Moyo uliburudika.
Moyo na moyo ukifurahi, you can do anything.
Unajua Roman alisema hapa kwamba msemaji anachezea bomba.
Ngoja kwanza usinipe maneno bwana. Wewe sema hii kama wewe nikataza hapa nisiseme Yanga kwa pamoja.
Usisemee watu, ndio.
Usisemee watu.
Ongea mwenyewe.
Nilikwambia zitatoka saba za ghafla.
Sasa saba zitarudi kwako.
Nilikuwa na enjoy tu.
Wewe jiongelee mwenyewe.
Nilikuwa na enjoy nafurahia. Ilikuwa ni Malawi, yes. Tushamnywa yule Big Bullets goli 2 safi.
Big Bullets.
Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya marudiano. Tumekwenda mazoezini pale uwanja wa Kamuzu, tukawa tuna enjoy. Sasa kwenye kuenjoy pale nika slide kwa raha yangu.
Ukaslide mwenyewe.
Na ile ilikuwa inanikumbusha zamani shule ya msingi Yombo. Kuna sehemu moja inaitwa Tazara, tulikuwa tunaenda kunywa maji. Sasa kuna vibaraza hivi. Kwa hiyo tukifika pale unateleza. Kwa hiyo nikawa nakumbuka maisha yangu ya zamani.
Kwenye reli za pale ninio tinge tinge pale.
Kwenye reli pale.
Jioni ya leo.
Maisha yanakuwaje kwako wewe binafsi ukiona Simba kwamba imekosa mataji?
Inaumiza kwa dhana mbili. Kwanza ni timu ambayo unaipenda, ambayo ungetamani kuona inapata mafanikio. Kuna wakati nilikuwa nasema wakati ule niko zangu mtangazaji, alafu Simba Sports inachukua ubingwa, unashangilia ndani kwa ndani, haujionyeshi. Natamani kipindi kile wakati Simba inachukua mataji ndio mimi ningekuwepo pale, nishangilie, kila mtu anione.
Ndio uwe wakati huu sasa.
Kwa hiyo shida ya kwanza ni kwamba kama shabiki naumia kuona inakuwaje mipango haiendi sawa sawa. Lakini shida ya pili ni kwenye kazi zetu. Inapofikia point kwamba timu haifanyi vizuri, hata idara ya habari vile vile inayumba. Unakwenda kumwambia nini mtu ambaye amekosa ubingwa kwa mara ya pili? Unakwenda kumwambia nini mtu ambaye umetolewa robo finali kwa mara ya tatu mfululizo? Unakwenda kumwambia mtu nini ambaye umekosa kombe lolote ndani ya msimu husika? Kwa hiyo pale hata kwenye idara ya habari cha kuzungumza kinakosekana. Unazungumza nini hakipo. Kwa hiyo hata kazi yenyewe pale inakuwa ngumu.
Kila utakachokiongea watu wanajibu lake.
Kile utakachokiongea hawa wanajibu, wanakwambia umetoka patupu, una gundu, una sofo. Hawa huku wa nyumbani kwako wenyewe wanakwambia usituzingue bwana, sisi tunataka usajili. Kwa hiyo kazi of course inakuwa ngumu mambo yanapokuwa mabaya kwenye timu yako.
Naona ni mpaka mmeamua kuposti ninio ramani ya Afrika.
Kwamba
Yes, ilikuwa ni siku ya Afrika.
ungeuliza kwa nini kuna ramani ya Afrika pengine ndio swali.
Wameamua kuposti ramani ya Afrika. Kuna siku wamemposti mpishi.
Mimi
Sasa unataka awe anaposti kila siku kuhusu Simba.
na jambo
Jioni ya